Mama mmoja alimbeba mwanaye mgongoni na kumpeleka shamba. Sio kwamba huyo mtoto anaenda kulima, lakini anapiga picha ili maisha ya baadaye picha ikawe funzo kwa mtoto wake. Aliandika maneno katika kinywa chake akimwambia kuwa mwanangu, utakapokuwa mkubwa usiogope kusemwa, usiogope tafsiri ambayo kila mtu anayo juu yako, lakini wewe jua kila mtu mdomo na maneno ni mali yake. Wewe pambana na kile ambacho kipo katika njia yako, fanya kile ambacho wewe unatakiwa kukifanya ili uwe mwanaume ambaye umekamilika, umekuwa katika mazingira ambayo sasa nilikuweka. Na hii picha ni ukumbusho wa kwamba ni wapi umetoka. Wewe ni kidume, umezaliwa kuwa mtu wa ushindi, mtu ngangali, mkomavu. Usije ukawa kama hao wanaume ambao sio ngangali, hawajakomaa, wanaharibiwa tu kisa tamaa. Wewe sio mwanaume wa tamaa, wewe ni mwanaume ambaye unatakiwa kufika pale ambapo unapataka kwa nguvu zako, kama vile Biblia ilivyosema kwamba mwanaume atakula kwa jasho, na wewe jasho lako ndiyo yatakuwa malipo yako. Usikubali kufanya vitu legelege. Hayo ndiyo maneno aliyoyaandika huyo mama katika kumbukumbu ya kichwa cha mwanaye. Asante.